Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo. Kama ilivyoada mtazamaji, tunakutana hapa siku hii ya leo kuweza kufahamishana masuala mbalimbali yanayohusu sekta hii adhimu kabisa, usafiri ardhini hapa nchini. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika tovuti yetu inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Na asante kwa kuendelea kutufuatilia katika kipindi hiki mahususi ili kuweza kufahamu masuala yanayohusu na sekta ya usafiri ardhini hapa nchini. Leo mtazamaji, kipindi hiki kinaenda kuangazia safari za saa 24 kama ambavyo zimetangazwa hivi karibuni na Mheshimiwa Jumanne Sagini, mbunge huyu ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Kufuatia mabadiliko haya chanya na dhamira ya serikali kuimarisha shughuli za uchumi wa wananchi wake kwa maeneo ya mijini na vijijini, na kwa kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali wakiwemo wabunge, wamiliki wa mabasi, madereva wa mabasi, wasafiri, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, kwa msingi wa hoja hizo na kwa dhamira ya dhati aliyonayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona mazingira ya kufanya biashara nchini yanakuwa bora na kuimarisha shughuli za kiuchumi miongoni mwa Watanzania na wawekezaji, serikali inatangaza rasmi kuanza kutolewa kwa ratiba za mabasi ya abiria kusafiri kwa saa 24 kuanzia tarehe 1 mwezi Oktoba 2023.
Mtazamaji, nikurudishe nyuma kidogo. Je, wajua zile sababu mahususi ambazo zilisababisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka ile ya 90 kuweza kufungia ama kusitisha ratiba hizi za saa 24?
Itakumbuka kwamba mwaka 1994 serikali ilizuia mabasi ya abiria kusafiri usiku. Zuio hilo lilisababishwa na matukio ya utekaji wa mabasi uliohusisha uporaji na udhalilishaji wa abiria, ajali mbaya za mabasi zilizogharimu maisha ya watu na wengine kupata ulemavu wa kudumu, na uharibifu wa mali na miundombinu ya barabara. Utekaji wa mabasi ulikuwa unafanyika kwenye maeneo yaliyokuwa na barabara mbovu na ambayo hayakuwa na mawasiliano ya simu.
Mtazamaji, ni sababu gani hasa serikali ilizoziona mpaka kuamua kurejesha kwa safari hizi za saa 24?
Kufuatia mabadiliko haya chanya na dhamira ya serikali kuimarisha shughuli za uchumi wa wananchi wake kwa maeneo ya mijini na vijijini, na kwa kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali wakiwemo wabunge, wamiliki wa mabasi, madereva wa mabasi, wasafiri, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, serikali iliamua kuondoa zuio la mabasi ya abiria kusafiri nyakati za usiku lililowekwa mwaka 1994. Akitoa hoja kuahirisha mkutano wa 11 wa Bunge la bajeti la tarehe 28 Juni 2023, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliziagiza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuweka utaratibu wa mabasi kusafirisha abiria nyakati zote kwa maana ya masaa 24. Ndugu wanahabari, kufuatia uamuzi huo, wizara zetu mbili zilianza mara moja kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuruhusu magari ya abiria kuanza safari zao kuanzia saa 9 usiku kama nilivyokwisha eleza, zikiendelea kufanya tathmini za kiusalama kwenye njia zote. Tathmini yetu imeonyesha kwamba moja, udhibiti wa usalama kupitia jeshi la polisi umeimarishwa. Pili, mwamko wa wananchi hususan wafanyabiashara kutumia taasisi za kifedha badala ya kusafiri na fedha taslim cash umeongezeka. Tatu, serikali imeimarisha huduma za mawasiliano ya simu kwa kujenga minara ya mawasiliano kwenye maeneo mengi nchini, yakiwemo maeneo ambayo huko nyuma hayakuwa na mawasiliano ya simu. Lakini mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini inao mfumo madhubuti wa kufuatilia mwenendo wa mabasi VTS unaofanya kazi saa 24. Lakini tano, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imeboresha miundombinu ya usafiri hususan barabara kuu na barabara za mikoa, na hivyo kufanya nchi yetu kuwa moja ya nchi zenye usafiri wa barabara unaoaminika na bora.
Mtazamaji, Mheshimiwa Sagini hapa anaeleza masuala muhimu ambayo wadau wa sekta ya usafiri ardhini hapa nchini wanapaswa kuzingatia wakati mabasi ya masafa marefu yakiendelea na kazi yake ya kutoa huduma kwa saa 24.
Katika kutekeleza uamuzi huo wenye nia njema Yafuatayo yanapaswa yazingatiwe na wadau wote wa usafiri na usafirishaji, wakiwemo wamiliki wa mabasi, abiria, madereva, LATRA, TANROADS, TAMISEMI na jeshi la polisi. Wamiliki wa mabasi wanapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kwa mujibu wa leseni zao. Pili, madereva wa mabasi wanapaswa kuthibitishwa na LATRA kwa mujibu wa miongozo inayotolewa mara kwa mara na mamlaka hii. LATRA inatakiwa kutoa ratiba za saa 24 kwa kushirikisha watoa huduma na kuhakikisha mfumo wa VTS na kituo cha mawasiliano vinafanya kazi wakati wote 24 hours per day. TANROADS itajielekeza kuhakikisha majukumu ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya barabara, uwepo wa alama na michoro barabarani na uondoshaji wa magari mabovu barabarani na kutoa elimu kwa umma kuhusiana na utunzaji wa miundombinu yetu. Na mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe kuna kuwepo usalama wa abiria na huduma za msingi kwenye miundombinu wanayosimamia, hasa stendi za mabasi. Jeshi la polisi kwa upande wake liendelee kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda watu na mali zao wakati wote, usiku na mchana kwa taifa, na kuimarisha doria katika maeneo ya stendi, barabara kuu na barabara za mikoa, na kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinazingatiwa na kila mdau. Mwisho, serikali inataka kuona kuwa usafiri wa saa 24 unakuwa salama na wenye ufanisi. Hilo litawezekana iwapo kila mmoja atatekeleza wajibu wake na hususan kutii sheria bila shuruti.
Mtazamaji, hivi sasa ni kupeleke kwa mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara Bwana Johansen Katano, ambaye hapa kwanza anakiri kupokea maelekezo Mheshimiwa Sagini, lakini pia anaeleza ni kwa namna gani mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ilivyojipanga kutekeleza maelekezo haya ya serikali.
Nianze kwamba tunapokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, na kubwa hapa ni kwamba ameelekeza kwamba kituo chetu cha VTS kifanye kazi saa 24, na tunaahidi hivyo kwamba tunao nguvu ya kutosha kwa ajili ya kusimamia hilo. Lakini baada ya hapo ni waahidi wa Tanzania kwamba tumejiandaa kwa ajili ya kusimamia eneo hili, na moja ambayo tunataka kulifanya sasa hivi, kabla ya kutoa ratiba kwa wasafirishaji, watasaini tamko ambao itakuwa na maelezo mahususi mambo ya kufanya. La kwanza, madereva wao lazima wamesajiliwa kwenye mfumo wetu. La pili, lazima kuwe na mtu mahususi ambaye atakuwa anafuatilia magari yao usiku, ambaye atatamka jina lake pamoja na namba ya simu. La tatu ni taarifa za abiria lazima ziingizwe kwenye mfumo wa tiketi mtandao kwa usahihi kabisa, pasipo kuchanganya hizo taarifa. Na mizigo ya abiria na yenyewe inatakiwa iwekewe alama kwa ajili ya utambuzi wa haraka. Kwa hiyo maeneo machache ambayo yatakuwa kwenye tamko tutasimamia kwa nguvu zote, na ni waombe wale ambao tayari wameonyesha nia. Mpaka sasa hivi tuna maombi ya makampuni 7 ambayo walionyesha kwamba wanataka kusafiri usiku. Kwa hiyo tunaanza kuyafanyia kazi kuanzia kesho, ili kuwezekana tarehe 1 Jumapili yaweze kuingia barabarani au Jumatatu itakapokuwa. Lakini kwamba tayari maandalizi yako tayari na huduma hizi zitatokea haraka iwezekanavyo.
Mtazamaji, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani SACP Ramadhan Ng'anzi alikuwa na haya kusema.
Kufuatia agizo hili la serikali kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani kwamba serikali inataka kuona Watanzania na wananchi kwa ujumla ndani na nje wanasafiri kwenye nchi yetu kwa masaa 24, na ametutaka jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani kuona kwamba raia na mali zao wanapokuwa barabarani wanakuwa salama. Sisi tumepokea agizo hilo kwa mikono yote miwili, na napenda kuahidi wananchi wa Tanzania na watumiaji wa barabara zetu kwamba tutasimamia agizo hili kwa nguvu zetu zote na kwa moyo wetu wote. Lakini pia umesikia Mheshimiwa Waziri akiwataka makamanda wa mikoa ambako kuna barabara kuu zinapita na wenyewe waimarishe doria. Agizo hilo sio ombi, na ahidi kwa niaba ya makamanda wote kwamba itatekelezwa vizuri ili raia wetu pamoja na mali zao wanakuwa salama wanapokuwa barabarani na mitaani. Nitoe wito kwa madereva na watumiaji wa barabara kuhakikisha kwamba wanafuata kanuni, sheria na taratibu zote za barabarani, na kamwe hatutakuwa na simile na dereva yoyote ambaye atakiuka sheria za usalama barabarani, iwe usiku au mchana. Kwa hiyo waitumie fursa hii ambayo imetengenezwa na serikali Kwa kufuata sheria na kanuni za usalama za nchi yetu.
Eyudi Nziku ni afisa mfawidhi wa LATRA katika kituo cha mabasi Magufuli, na hapa anaelezea kwa kina kuhusiana na mwitikio wa wasafirishaji mara baada ya kusikia kauli hii mahususi kabisa nzuri kabisa kwao kuhusiana na kuanzishwa ama kurejeshwa rasmi kwa safari hizi za saa 24 hapa nchini.
Kufuatia tangazo la serikali ambalo limetolewa hivi karibuni, mamlaka imepokea maagizo ya serikali na tayari imeanza kutekeleza. Na kwa upande wetu tumeona mwitikio wa wasafirishaji wa kuomba hizi ratiba za masafa marefu za saa 24 ni mkubwa. Mpaka sasa tumepokea maombi ya makampuni 9 yanayotoa huduma za kusafirisha abiria kuanzia Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali. Na katika hizo kampuni yapo magari 28 ambayo yameombewa hizo ratiba za masafa marefu ya saa 24. Na njia ambayo inaongoza kwa kuomba ni njia ya Dar es Salaam kwenda Arusha, ambapo mpaka sasa idadi ya mabasi ambayo yameomba hizo ratiba ni mabasi 14. Na njia nyingine inayofuata ni njia ya Dar Mwanza. Tayari tuna kampuni 2 ambazo tayari zimeomba hizo ratiba. Na njia nyingine ni njia ya Dar es Salaam kwenda Tunduma, Dar es Salaam, njia nyingine Dar es Salaam kwenda Songea, njia nyingine ni Dar es Salaam kwenda Mbeya. Nitoe wito kwa wasafirishaji na wamiliki wa vyombo vya usafiri wa mabasi masafa marefu kuwasilisha maombi ya ratiba za masaa 24 kwa wingi na kuchagua muda ambao wanataka kutoa huduma ili kuweza kujiendesha kibiashara na kuachana nafasi katika uendeshaji wa biashara.
Mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kilipiga hodi mpaka kwa wasafirishaji ambao hapa wanatuelezea kuhusiana na mwitikio wao mara baada ya kusikia kauli hii nzuri kabisa serikali ya kuanzishwa kwa safari za saa 24 hapa nchini.
Kiukweli kabisa, kutoka rohoni, niipongeze Wizara ya Mambo ya Ndani, niipongeze taasisi yetu ya usafirishaji inayosimamia usafirishaji LATRA kwa kusikiliza kilio chetu. Hiki kilikuwa ni kilio chetu kwa muda mrefu. Tumelalamika sana vipindi kadhaa vilivyopita, lakini hatimaye mwezi huu lengo letu limetimia. Uhitaji ulikuwa ni mkubwa. Abiria wetu tuliona kabisa kwamba wana uhitaji wa kufanya kazi masaa 24, kwa sababu sisi ndio tunaokutana nao, na mara nyingi wanapokuja sehemu zetu za kazi wanaomba kwamba kwa nini hamweki masaa 24? Kwa sababu inawarahisishia kibiashara. Mtu anakuja Dar es Salaam, anakuja ananunua mzigo, jioni anapanda gari anarudi, inapunguza gharama za maisha. Kwa hiyo hili ni takwa la wana abiria wenyewe pamoja na wasafirishaji kwa ujumla. Lakini kwa ngazi za juu tunapenda kuwashukuru sana kwa kututimiza hii ahadi ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Ili shukrani zetu kubwa kwa wizara pamoja na taasisi inayotusimamia. Kwa dhati kabisa nimpongeze mkurugenzi wa LATRA. Tulilia sana, lakini mkurugenzi Suluhu kwa kiasi kikubwa amekuwa karibu na sisi, tunashauriana na yeye kwenye mambo mengi, na hatimaye hili alituahidi kwamba atalisimamia na hatimaye amelifanya. Tunamshukuru sana. Aendelee kuwa na moyo huo huo, na sisi hatutamwangusha. Tutajitahidi kuenenda na taratibu na sheria zinavyotaka ili zoezi hili lidumu, lisije likafikia mahala likakwama tena kama lilivyokwama enzi hizo.
Kwa kweli tumefurahi na tumepokea mabadiliko ya kutembea masaa 24. Hatuna budi kuipongeza serikali chini ya rais yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amesikiliza kilio chetu cha muda mrefu sana na tunashukuru ameipokea. Vile vile sifa za pekee zimwendee mkurugenzi mkuu wa LATRA Mr. Suluhu. Huu usafiri abiria umeupokea vizuri na sio miliki tumeupokea vizuri. Na mpaka hivi ninavyoongea gari yangu ya kuondoka kesho saa 2 usiku iko kwa kiwango cha hali ya juu, ina abiria robo tatu.
Kama jinsi unavyoiona hapa, hizi alama nyekundu ni kuonyesha kwamba abiria ndio waliokata tiketi. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na nategemea niweke gari nyingine kwa sababu abiria ni wengi. Mategemeo yangu mpaka ifikapo saa 10 gari itakuwa imejaa.
Kwanza kabisa tushukuru uongozi wa LATRA kwa kuona ipo haja ya utoaji wa timetable kwa masaa 24. Kiukweli ni jambo ambalo wamiliki walikuwa wakilitamani kwa muda mrefu. Hii ni kutokana na mahitaji mengi ya abiria kuongezeka kuhitaji kusafiri masaa 24. Lakini pamoja na hayo, tuna wito kwa wamiliki, tunawaomba watumie kipindi hichi ambacho tumeruhusiwa na mamlaka kutembeza mabasi masaa 24. Mmiliki wa kampuni husika azungumze na madereva wake juu ya kufuatilia na kufuata kanuni na sheria za usalama barabarani. Jambo hili ambavyo tutalifanyia mkazo linaweza likatusaidia kwa ratiba hizi kuweza kukaa na sisi kwa muda mrefu, lakini pia inaweza ikatusaidia zaidi kusafirisha kwa kipindi kirefu zaidi kuliko vile za zamani ambavyo tuliweza kukataliwa baada ya mambo ya ajali kutokea. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wamiliki wa mabasi kuongea na madereva wao kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani.
Mtazamaji, Bwana Daudi yeye ni katibu mtendaji kutoka LATRA CCC ambaye hapa anaelezea namna gani wao kama abiria wameweza kupokea tamko hili la serikali kuhusiana na uanzishwaji wa safari za saa 24 hapa nchini.
Katika hili labda sisi kama baraza kwanza tuipongeze serikali kwa kusikia maoni ambayo yamekuwa ni ya muda mrefu, kwa sababu kama tunavyofahamu huduma hizi ziliwahi kuwepo katika siku za nyuma, miaka ya 1994 huko kabla hazijakatazwa, baadaye zikaanza kurudi kidogo kidogo, kwa sababu kwa muda mrefu walikuwa ni kuanzia saa 12 alfajiri, baadaye wakaboresha baada ya maoni mengi mengi wakaanza saa 11 alfajiri, wakarudi saa 9 alfajiri, sasa wamekwenda masaa 24. Ni hatua kubwa kwa abiria. Nitasema wako tayari, wako tayari kwa sababu kwanza hili halijaanza kwa mamlaka. Mamlaka wamelichukua kwa sababu ni maoni ya abiria kwa muda mrefu, kwamba wapo abiria ambao wanatamani mtu atakapopata hitaji la kusafiri, usafiri uwepo. Hasa kama mimi sasa hivi labda ni saa 5 usiku, alafu nimepata labda taarifa kwamba ninahitaji kwenda labda kwenye mkutano, labda kwenye biashara, labda kwa ajili ya mahojiano ili nipate kazi, labda ni interview, nipata saa 5 kwa kuchelewa, alafu interview ni kesho, ni mwendo wa masaa 7 6, tayari nimeikosa hiyo. Ila katika mfumo huu sasa, katika mazingira kama hayo, nitapata huduma kwa sababu ninajua katika muda huu kuna huduma rasmi ambayo naweza nikaipata ya usafiri. Kwa hiyo kwa mtumiaji imemuongezea kitu kikubwa sana, awe ni wa kawaida, awe ni mfanyabiashara au yeyote yule, kwamba utakapohitaji huduma inapatikana kwa muda wote. Kwanza nianze kwa wamiliki. Kwanza hili ndiyo maoni yameanza zaidi kutoka kwa watumiaji. Kwao inakuja kama nilivyosema hapo awali kwamba ni kama ni fursa, lakini fursa hii waitumie vizuri, kwa sababu wakati mwingine fursa ukiitumia vibaya inaweza ikaondoka vile vile. Kwa kwanza waitumie vizuri ili ionyeshe kwa nia ile ile ambayo serikali nao wameiona, kwamba wahakikishe watatoa huduma kwa viwango vizuri. Lakini pia tufahamu kitu kimoja, binadamu hapendi mabadiliko. Yaani ataanza kwanza kuresist kidogo, alafu baadaye akishaona kwamba yanaendana na alichokuwa akikitegemea, ndio ataanza kwenda nayo vizuri. Kwa hiyo wategemee hilo kwamba abiria nao watakuwa, kuna wengine watakuwa labda uelewa wao utakwenda taratibu, lakini na sisi pia ni kazi yetu, tutaendelea kuendelea kuwafahamisha, kwa sababu ni kazi yetu pia waweze kufahamu nia na madhumuni ya serikali kwanza kukubali hili. Ni baada ya kulichunguza na kuliangalia wakaona kwamba lina manufaa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kwa watoa huduma sasa, madereva na wale wahudumu ambao wengine wanaita ni makondakta, tunapenda kuwaita wahudumu kwa sababu wanafanya kazi zaidi ya hiyo. Nao wajiandae kufanya zaidi, wajiandae kufanya zaidi kwamba mtu anaposafiri katika muda wa masaa 24 kuna kile kipande cha usiku. Kwa watu wa usafirishaji, kipande cha usiku kinahitaji umakini zaidi, kwa sababu ya concept ndogo tu kwamba kukosa uono mkubwa.
Kwa hiyo hii itahusiana katika mambo ya usalama, mambo ya nini. Hata abiria ni usiku ule anaweza akapitiwa na usingizi kidogo. Kwa kama wewe mtu wa huduma kama huyu ambaye anakuwa wengine wanamuita conductor, hajaweza kuambia labda kituo hapa tunaingia Korogwe au hapa tunaingia Dodoma, hapa ni Msamvu, akipitiwa na usingizi akija kushtuka afu unamwambia sasa tunaingia Dodoma mjini, tayari kwenye usafirishaji umeshamchanganya sana. Kwa hiyo kunahitajika umuhimu mkubwa sana kwa wale wahudumu na madereva wahakikishe kwamba yale mambo ya msingi, zile ambazo pia sisi tunaita ni haki za mtumiaji usafiri, zinazingatiwa, apewe taarifa sahihi na kwa wakati ili malengo yaweze kufikiwa. Cha mwisho mimi nipongeze serikali. Nipongeze serikali kwamba tunaposema serikali ni sikivu ni pale tunapokuwa na vitu kama hivi, sijui kwa Kiswahili sanifu kinaitwaje, vyenye mashiko, nitaka kusema tangible, vyenye mashiko kama hivi kwamba unaisikiliza maoni, unayafanyia uchambuzi, alafu unayaweka katika utekelezaji. Naamini hili baada ya muda mchache litaongeza sana ufanisi katika usafirishaji na watumiaji wa barabara wataendelea kuona kwamba serikali inawekeza nguvu kubwa sana katika kutengeneza hii miundombinu. Sasa katika utumiaji, yani katika operations pia nako nguvu inakwenda kuongezeka kwa kiwango hiki. Kwa hiyo niwapongeze na nishukuru kwa niaba ya watumiaji wa huduma za usafiri ardhini kwamba tunaendelea kuongeza na kuboresha huduma hizi.
Mtazamaji, je, abiria wenyewe ambao ndio watumiaji wa huduma hizi za usafiri ardhini hapa nchini wamelipokeaje swala hili?
Naipongeza serikali kwa kuileta hii huduma ya usafiri wa masaa 24 kwa sababu itaturahisishia usafiri, hususan sisi wenye watoto. Mimi kama mimi hapa, mimi ninaye mtoto mchanga, nimefika hapa stendi tokea asubuhi mpaka sasa hivi saa 1, tiketi tayari nishakata, ninayo mkononi, nasubiri muda ifike mpaka saa 9 ndo nitaondoka hapa. Na ukiangalia muda huo nina mtoto mkononi. So sina namna, inabidi tu nivumilie mpaka hiyo saa 9 ifike ndo niondoke, lakini tunaomba serikali iturahisishie hiyo huduma ya LATRA ya usafiri wa masaa 24. Yaani ingekuwa kwamba tunaondoka masaa 24 muda huo, yaani muda ule ningefika, nadhani ningekuwa nimeshafika mbali mpaka sasa hivi ningekuwa mbali au nakaribia kufika ninakoelekea. Kwa naishukuru serikali kwa kutuletea hiyo huduma ya masaa 24 na naipongeza sana.
Kuhusu safari yani zifanyike masaa 24, naona itakuwepo sawa sana, alafu itakuwepo na favor pande zote mbili, kwa maana kwamba yani ujue katika level ya maisha tumetofautiana, si ndio? Kuna ambaye anacho sana ambaye hana. Kwa vile kwa mfano ambao unakuta sisi hatuna, changamoto zinakuwa nyingi. Unaweza ukapanga safari yako vizuri, inafika asubuhi labda safari kama hivyo nini, usafiri unakuwa shida kufika stendi, eh? Unakuta sio makusudi kwamba uchelewe, unatamani sana uwahi, si ndio? Lakini unakuta ndo vile usafiri unakuwa shida, unafika kuta gari haipo, tayari changamoto. Umeona? Kwa kama itakuwepo masaa 24 inakuwepo, kwanza mtu anasafiri kwa uhuru, anajua muda wote gari anapata na anafika anakoenda. Kwa hiyo naona kama ikifika yapo system hiyo itakuwepo ni vizuri zaidi.
Kwa kweli mimi najisikia furaha kwa sababu unapokuwa umepangiwa masaa 24, yawezekana hata huu muda niliokaa hapa kungekuwa na zile huduma za masaa 24, ningefurahia sana. Nimefurahia kwa sababu tutapata kutokucheleweshwa kukaa kituoni, hatutakaa kwa muda mrefu, kutakuwa na huduma ukitoka tu labda ukipanga safari kwamba muda wowote utakao kuwa umelizia kwamba saizi naenda mahala fulani, ina maana utakuta usafiri upo pale pale. Kwa hiyo serikali kwa kweli tunaipongeza kwa kutoa hiyo huduma.
Uanzishwaji wa safari hizi za saa 24 hapa nchini ni matokeo ya serikali sikivu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nia yake kabisa ya dhati na dhahiri ni kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa mijini na vijijini wanatanua wigo wa biashara pamoja na kuinua hali zao za kiuchumi kutokana na safari hizi za usafiri na usafirishaji hapa nchini. Mtazamaji, nitumie fursa hii kukukumbusha kitu kimoja kwamba kwa sasa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inatumia mfumo wa serikali wa kupokea malalamiko unaofahamika kama e-mrejesho.
Tafadhali tumia mfumo huu kuweza kuwasilisha maoni yako, maulizo yako, pendekezo lako na hata malalamiko kwa mamlaka hii ya LATRA, na utapata majibu hayo ndani ya muda mfupi. Mtazamaji, kufikia hapa ndiyo tamati ya kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe, na leo tulikuwa tunaangazia urejeshwaji wa safari hizi za mabasi za saa 24 hapa nchini, na tumemwona Mheshimiwa Jumanne Sagini, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ambaye ametuelezea ni kwa namna gani serikali ilisitisha, ni sababu zipi serikali imeamua kurejesha, na pia ametueleza ama ametoa maelekezo yake kwa wadau wa sekta hii nzima ya usafirishaji na usafiri hapa nchini. Nikusihi mtazamaji uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Hadi wakati mwingine, nikutakia usiku mwema usio na bughudha.